Mjumbe wetu wa baraza Mheshimiwa Musa pia alipata msiba mkubwa, amefiwa na mama yake mzazi. Nadhani wajumbe wengi tulipata taarifa na wengi mlitoa pole kwa Mheshimiwa Musa. Kwa hiyo naye tunaye hapa, tunashukuru umeweza kuja. Tunajua ni msiba mkubwa sana. Katika kifo ambacho kikubwa hamna msiba kama wa mama mzazi. Pole sana Mheshimiwa Musa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mheshimiwa wajumbe wa baraza, tunakutana hapa wakati na Mheshimiwa Henku pia amefiwa na mama yake mzazi, tumepewa taarifa hiyo, na pia tumpe pole. Inshallah Mwenyezi Mungu aweze kumpokea mama yake mzazi, amwepushe na adhabu ya kabri. Na Mheshimiwa Thomas Malima pia tumpe pole, alifiwa na mwanae na msiba mwanae, mtu na tarajia mwanao akuzike, sio wewe umzike. Kwa hiyo ni msiba mkubwa ambao Mheshimiwa Thomas pia ameupata. Mheshimiwa wajumbe, tunakutana hapa wakati hali ya nchi, hali ya wananchi, hali ya maisha inazidi kuwa ngumu. Gharama za maisha zinazidi kuwa kubwa, pamoja na kwamba serikali inasema mfumuko wa bei ni chini ya 4%, lakini gharama za maisha kwa wananchi ni gharama kubwa. Wananchi wengi wameanza kukata tamaa kama wanaweza kuwa na maisha bora katika nchi yao. Baraza Kuu hili litajadili hali ya nchi, hali ya uchumi, namna gani tunaweza kuwa na sera mbadala za kuweza kuboresha hali ya uchumi. Pamoja na kuwa na uwekezaji mkubwa, ajira haziongezeki. Sekta isiyo rasmi ndio watu huko wanakojitafutia hali ya maisha, lakini ajira rasmi katika nchi yetu haziongezeki. Vijana wanamaliza masomo, wanamaliza vyuo vikuu, hawana ajira. Sisi tulikuwa tuna bahati, tulo watu wazima, ilikuwa ukimaliza darasa la 12 mnaletewa fomu za kujaza unataka kwenda kufanya ajira gani. Kama hautaenda darasa la kidato cha 5 au darasa la 13 wakati ule, unaenda unachagua ajira ya kuenda kufanya. Sisi tulipata bahati hiyo, lakini vijana siku hizi wanamaliza vyuo vikuu hawana ajira, na idadi ya watu inaongezeka, idadi ya vijana inaongezeka. Sensa inatueleza kwamba tuko milioni 62 mwaka 2022 na kwamba tunaongezeka kwa 3.2%. Ikiwa tutaendelea kuongezeka kwa kasi hiyo, maana yake ifikapo mwaka 2043-44 Tanzania itakuwa na watu milioni 124. Tulipopata uhuru tulikuwa watu milioni 9. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na sera mbadala za kuongeza ongezeko la kukua kwa uchumi, uchumi ambao unaongeza ajira, kuweza kutumia rasilimali za nchi yetu hii ziweze kuboresha maisha ya mwananchi wa kawaida. Baraza Kuu hili lilitoa ushauri mwezi wa 4 kwa Rais Samia namna ya kuboresha uchumi na namna ya kuleta mabadiliko ya kisiasa. Na tulimshauri Rais Samia ajiwekee lengo lake mwenyewe binafsi kwamba baada ya miaka 4 ya uongozi au miaka 9 ya uongozi wake, basi aweze kupata nishani au tuzo ya Mo Ibrahim ya kuweza kuiendesha nchi kidemokrasia, kuwa na utawala bora, kupambana na rushwa, kuweza kujenga uchumi unaoongeza ajira na unaotokomeza umaskini, na Tanzania itazamwe kuwa ni nchi yenye demokrasia ya kweli. Nasikitika kusema kwamba ule ushauri kwa kweli hakuufanyia kazi ipasavyo. Tulitegemea kwamba mabadiliko ya kisiasa yaliyo mazuri yatatokea katika kipindi hiki. Tuliguswa sana na hotuba ya Rais alipofungua mkutano wa baraza la vyama vya siasa uliofanyika tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021, ambapo pamoja na mambo mengine mkutano ule ulitoa mapendekezo na kuazimia kwamba tunahitaji mchakato wa kupata katiba yenye misingi ya demokrasia kama walivyodai wananchi, kama walivyotoa maoni wananchi. Mchakato huo uweze kuendelea, tupate katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Tuweze kuwa na tume huru ya uchaguzi itakayosimamia uchaguzi mkuu na vile vile kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Mkutano wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD uliofanyika Agosti 2023 ulieleza kwa kuwa utaratibu wa kupata katiba mpya umechelewa, hakuna mwelekeo wa kuweza kukamilisha zoezi hilo kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025 na uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2024. Kwa hiyo ni vyema serikali ikapeleka miswada bungeni wa kufanya mabadiliko madogo ya katiba ya sasa ili sheria iweze kutungwa itakayohakikisha tuna tume huru ya uchaguzi, na tume huru ya uchaguzi iweze kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Vile vile tume huru hiyo, mabadiliko hayo ya katiba yaweze kuingiza uwepo wa mgombea binafsi au mgombea huru, kwa sababu ni haki ya msingi ya kila Mtanzania bila kujali kama wewe ni mwanachama wa chama gani, kuweza kuchagua au kuchaguliwa kuwa kiongozi katika nchi yako. Hivi sasa hata ukihitaji kuwa mjumbe wa serikali ya kijiji au serikali ya mtaa, ni lazima uwe mwanachama wa chama kilichosajiliwa. Kwa kimsingi, kama tuna demokrasia ya kweli, kila mwananchi bila kujali kama ana chama chochote awe na haki ya kuwa kiongozi katika nafasi zote za uongozi. Tukaeleza pia kwamba rais anapochaguliwa basi aweze kupata 50% ya kura zote halali ongeza moja, awe amechaguliwa na wapiga kura wengi zaidi ili aweze kuwa rais, na kwamba uchaguzi wa rais uweze kuhojiwa mahakamani. Haya ni mabadiliko madogo ambayo tulipendekeza na ni mabadiliko ambayo tulikubaliana viongozi wa vyama na Rais Kikwete mwaka 2014 ilipoonekana kwamba mchakato wa kupata katiba mpya unaweza ukachelewa. Lakini mabadiliko haya ya katiba hayakufanyika. Badala yake serikali ilipeleka miswada mitatu bungeni: mswada wa sheria ya uchaguzi, mswada wa tume ya uchaguzi na mswada Wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa na sheria ya gharama za uchaguzi. Katika sheria ambayo imepitishwa na Bunge, wamepitisha sheria wanaita sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini sheria hii ya Tume Huru ya Uchaguzi imepitishwa bila kufanya mabadiliko madogo ya katiba ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano tulionayo hivi sasa. Pamoja na kwamba imebadilishwa na inaitwa sasa Tume Huru ya Uchaguzi, na kwamba tume hiyo itateuliwa kufuata utaratibu ambao patakuwa na kamati ya usaili, kamati ya usaili ambayo itapendekeza majina ya nani aweze kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Mapendekezo ya kamati ya usaili ambayo itaongozwa na Jaji Mkuu wa Tanzania. Lakini pia patakuwa na kamati hiyo ya usaili itapendekeza majina ya watu ambao watakuwa wajumbe wa tume. Majina haya yatapatikana kwa watu kuomba wao wenyewe kuweza kuomba nafasi ya kuweza kuwa wajumbe wa tume. Kamati itawahoji, itawasaili na itapeleka mapendekezo. Kama kuna nafasi 5, basi itapeleka majina kama 9 ili rais aweze kuteua katika majina hayo yaliyopendekezwa. Kwa hiyo na vile vile katika hii sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi imeeleza kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji utasimamiwa na tume kwa kuzingatia sheria itakayotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo ukisoma ile sheria haraka haraka unaweza kuona kwamba tumepiga hatua kidogo. Lakini pia imeeleza, na ndio katiba inavyoeleza, pamoja na sheria na mbwembwe zote za kupitisha sheria, hakuna hata mjumbe mmoja atakayebadilika katika tume hii ya uchaguzi. Wataanza kubadilika Septemba 2026 baada ya uchaguzi mkuu umeshafanyika. Pamoja na kwamba sheria inasema kuwa tume ya uchaguzi ndio itakayosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa kuzingatia sheria itakayotungwa na Bunge, sheria ya uchaguzi wa mitaa, vijiji na vitongoji. Lakini mpaka hivi sasa hakuna mchakato wowote wa kutunga sheria hiyo, na TAMISEMI inaendelea kufanya maandalizi yote ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na wameeleza kwenye hotuba ya Bunge kwamba uchaguzi huo utafanyika mwaka huu, na wao wamekamilisha maandalizi na wametoa mapendekezo ya kanuni ambayo wameitoa katika wiki moja. Huo wametoa mapendekezo, yani kanuni imetolewa, inatufikia muda wa kutoa mapendekezo umeshapita. Kwa hiyo pamoja na kwamba sheria ipo inasema tume ya uchaguzi ndio itakayosimamia uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji, lakini utaratibu wa TAMISEMI unaendelea bila kujali sheria ambayo imetungwa na Bunge. Kwa hiyo ni wazi mabadiliko tuliyotarajia na matumaini tuliyoyapata kwamba uchaguzi huu utasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi bado imekuwa ni kitendawili. Sheria inasema kwamba tume ya uchaguzi ndio itakayomteua mkurugenzi wa uchaguzi.
Lakini mkurugenzi wa uchaguzi tayari ameshateuliwa na rais, na toka sheria imefanyika hakuna mabadiliko yoyote ambayo yamefanyika. Alimuradi pamekuwa na danganya toto, ni kama vile tungekuwa Tabora Nyamwezini kule, tunaweza kusema kwamba CCM wametufungia Ndulai. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo itatubidi baraza hili tuweze kulijadili kwa kina na kuweza kufikia msimamo wa kuweza kujua tunayafanyaje masuala haya. Lakini pamoja na matatizo haya, kuna utaratibu unaoendelea katika baadhi ya vyama ambao kwa kweli si utaratibu sahihi wa kujenga nchi yetu. Tumkosoe Rais Samia kwa sera, kwa taratibu ambazo anazifanya, kwa sheria zinazotungwa, tumkosoe hilo. Lakini usimshambulie Rais Samia kwamba yeye Mzanzibari, kana kwamba Mzanzibari sio Mtanzania, hawezi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama chetu ni chama ambacho kinatuunganisha Wazanzibari na watu wa Tanganyika au Tanzania bara. Ndugu zangu, muungano una matatizo na inabidi yarekebishwe. Pande zote mbili za muungano zione ziko sawa ndani ya muungano wetu. Lakini hivi sasa zaidi ya 90% ya Watanzania wamezaliwa baada ya mwaka 1964. Zaidi ya 80% 90% ya Watanzania. Pamoja na matatizo tulionayo hivi sasa, ni rahisi kwenda Zanzibar na kurudi kuliko ilivyokuwa miaka 10 ya mwanzo ya muungano. Zamani ilikuwa kwenda Zanzibar lazima uende na passport. Na miaka ile ya mwanzo Wanyamwezi tulikuwa tunataka kuoa Wazanzibari huko, ilikuwa naambiwa inabidi ulipe shilingi 40,000. Sijui kama watu wanakumbuka Siku hizo inabidi ukioa Mzanzibari palikuwa na utaratibu ulipe 40,000.
Siku hizo.
Sasa 40,000 ya wakati ule ilikuwa ni 40,000 kweli, ilikuwa sawa na dola ngapi? Zaidi ya dola 5,000. Dola 5,000, maana dola moja ilikuwa shilingi 7 na senti 14. Sasa kwenda Zanzibar watu wanakwenda wanarudi, na hivi kuna wananchi kutoka Zanzibar wengi wanaishi Tanzania bara, maisha yao yako huku, tena wana haki za kisiasa huku kuliko hawawezi kupiga kura Zanzibar. Sasa tuna matatizo katika muungano, tuyarekebishe, lakini tusiwe na ajenda za kuuvunja muungano. Tumkosoe Mama Samia kama tuna tofauti katika masuala ya sera, lakini asikosolewe na kushambuliwa kwa sababu yeye ni Mzanzibari. Hili sio jambo sahihi. Na katika moja ambalo hupenda kumnukuu Mwalimu Nyerere, alipenda kueleza kwamba ndugu zetu wa Tanga wako karibu na Wazanzibari Pemba kuliko ndugu zetu wa Tanga walivyo karibu na ndugu zetu wa Mara, kwamba Wazanzibari wa Pemba na watu wa Tanga wako karibu zaidi kijamii. Na watu wanaokumbuka historia, Sultani wa Zanzibar alikuwa mtawala sio tu wa Zanzibar, Lakini na pwani ya Afrika Mashariki. Huu mji wa Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam, aliyeuanzisha eneo hili alikuwa Sultan Barghash, ndio kaanzisha Dar es Salaam. Historia inatueleza hayo. Kwa hiyo hizi pande zetu mbili, hizi nchi zetu mbili zina historia ya pamoja ya muda mrefu. Sisi watu wa Tabora, machifu wetu, Chifu Abdalla Saidi Fundikira ameenda kusoma dini Zanzibar, kalelewa Zanzibar. Kwa hiyo tuna uhusiano wa kihistoria na jiografia yetu ndio imetuweka pamoja hapa. Hapatakuwa na salama muungano wetu ukivurugika. Tujifunze yaliyotokea Ethiopia na Eritrea. Hapatakuwa na salama, pamoja na kwamba watu wa Tigray na watu wa Eritrea wako pamoja na ndio walikuwa katika mapambano ya kumpindua Mengistu, walishirikiana, lakini baadaye wakawa wamekubaliana ku Eritrea ipate uhuru wake, lakini baadaye hao hao waliokuwa wamekubaliana wakaingia katika vita, katika matatizo makubwa. Kwa hiyo na sisi hapa tusikubali kuingizwa katika matatizo. Muungano una matatizo, tuyarekebishe, lakini tusikubali hata siku moja kuuvunja muungano wetu huu, kwa sababu tukifanya hivyo hali zetu zote mbili, pande zote mbili hazitakuwa salama. Tukifanya hivi, wanaosema Tanganyika yetu, Tanganyika yetu, sisi wenyewe huku tutashikana koo. Ndugu zetu Wazaramo wataanza kutuuliza kwa nini kuja kuchukua ardhi yetu sisi hapa, rudini kwenu. Swala la muungano ni swala nyeti, ni swala muhimu, lakini historia na jiografia inatufanya sisi tutazame namna gani ya kurekebisha mambo haya ili tuweze kuwa nchi moja iliyo nchi pande zote mbili za muungano wetu huu ziweze kuridhika na hali walionayo ndani ya muungano, pawepo na haki kwa pande zote mbili za muungano. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo itatubidi tuyajadili tuweze kupata msimamo namna gani tunaendelea katika kuweza kuijenga nchi hii na kutoa ajenda mbadala, sera mbadala za namna ya kujenga uchumi unaotoa neema kwa wananchi wote, namna ya kuweza kuimarisha muungano, pande zote mbili za muungano zijione zina haki katika muungano wetu. Kwa hivyo na ajenda nyingi tutazijadili. Ni mategemeo yangu kwamba tutatoa mwelekeo namna gani nchi yetu inapaswa kuweza kuendelea. Kwa hiyo hili hapa nashukuru kwamba hii ni sehemu yetu ya kwanza ya ufunguzi. Ndugu yangu Icon, nakushukuru sana, asante sana.